Kila mama anapojaliwa mwana huwa na ndoto kubwa kwa mwanaye, ikiwemo malezi bora, elimu, usalama miongoni mwa mengine. Zaidi ya yote ni dua kwamba Mwenyezi Mungu akujalie wingi wa maisha na kupata nafasi ya kulea mwanao hadi atakapokuwa mtu mzima. Wakati mwingine hilo halifanyiki, hasa ukikumbuka kwamba duniani sisi ni wapitaji. Waweza aga dunia na kuacha watoto wachanga ambao bado wanahitaji uangalizi wa mzazi. Aidha, ni afueni kubwa kwa familia ikiwa inajiweza, kwani japo watoto watahisi upweke wa kukosa mzazi au wazazi, angalau watapata mahitaji yao. Ila vipi ikiwa kwamba watakiwa kulea watoto walioachwa na ilhali maisha yako ni ya uchochole? Naam, jamii yetu siku ya leo imefunga safari moja kwa moja hadi katika eneo la Kibunja, eneo bunge la Molo. Na kisa na maana kufunga safari hiyo hadi basi katika eneo bunge hili la Molo ni kuangalia na kuchekecha yako mambo mengi ambayo yanatukia katika jamii. Maisha ni safari ndefu na kuna kupita mambo mengi yanafanyika katika maisha. Tunajua kwamba kuna kuzaliwa, kuishi na kufa. Na mambo haya yanapotokea, kuzaliwa unazaliwa, unajua kuna kuishi na siku moja utaondoka hapa duniani. Ila changamoto inakuja wakati ambapo labda mtu ameondoka katika umri mdogo, kwa sababu pia kuondoka huku kuna tofautiana. Wakati ambapo mtu amekula chumvi nyingi anaondoka duniani, dhahiri kwamba anaacha watu ambao ni watu wazima na wana watoto, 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 na unakuta kwamba inakuwa ni sherehe. Ila inakuwa ni huzuni sana wakati ambapo mtu anaondoka katika umri mchanga, na haswa unakuta kwamba ameacha watoto huku nyuma ambao bado ni wadogo, walikuwa wanamtegemea na sasa wanahitaji uangalizi wa mzazi, ilhali yule mzazi basi hayumo. Kuna wale ambao wanaguswa na wanaamua kujitokeza, kunyosha mkono kuwasaidia kuishi na wale watoto ambao wameachwa hata kama si wao wa damu. Hili haswa ndilo ambalo limetufanya kufunga safari kuja hapa na kukutana na Mama Eunice ambaye yeye analea watoto wa jirani. Si kwamba ni watoto wa watoto wake, lakini ni wa jirani. Basi nisizungumze sana, nimpe nafasi atusalimu kisha tuambie mambo yalikuwa namna gani. Eunice, hali vipi?
Hello. Poa sana.
Mnaendelea vipi hapa Kibunja?
Tuko wazima, hatuna neno, twashukuru.
Mvua inanyesha?
Kabisa.
Ni baraka.
Kabisa.
Hebu niambie Eunice, habari ya familia yako?
Familia yangu iko wazima, kila mtu ako mzima, mzee ako kazi, ako Mombasa, na watoto wengine wakubwa wawili wameoleka, nikabaki na wawili wadogo. Mmoja ako class 8 na mwingine ako class 4.
Lakini nyumba nimeingia naona kwamba una baraka, una watoto wengi hapa kwenye hii nyumba. Wote hawa ni wako ama?
Kabisa. Si wangu. Watatu hivi, wanne ni wa jirani, sasa wangu ni wawili tu.
Kwa hiyo una watoto wa jirani pia hapa. Ilikuwa vipi kwamba kuna watoto wa jirani pia unaishi na wao pamoja na wako? Inakuwa namna gani? Hebu nipe hiyo historia vizuri nielewe.
Ilikuwa ni hivi, wakati mimi nilikuja hapa Kibunja nilikuta wazazi wenye si wazazi wangu, lakini wazazi wenye walikaribisha hapa, na tukaendelea vizuri, na ikawa pahali wale watu, jirani alikuwa na watoto wake. Kwa bahati mbaya msichana wake akaoleka pahali akaaga, mume wake akaaga. Sasa yule mama akachukua watoto wajukuu wake wakalea hapa. Alafu tukaishi vizuri, ni kama mimi ni mkubwa wa hiyo boma. Kwa bahati mbaya mama akatuacha. Na vile alituacha tukabaki na guka sasa, na guka wa watoto na watoto. Sasa wakati tulikaa pale, tukakaa ni kama mimi ni wa hiyo boma. Juu hata maswali mingi watoto wakitaka kuniuliza wananiuliza mimi. Lakini kafika pahali kuna kijana mkubwa. Sasa hivi sijui amefanya form 4. Huyo kijana siku moja akakwama kwenda shule. Mzee wangu akaniuliza, na kwa nini yule kijana wako hajaenda shule? Nikamwambia hapana. Ukiona ako nyumbani kuna school fees inahitajika shule. Sasa mimi kama mzee akaniambia shika hii pesa na upelekee baba yake. Umwambie hakikisha amerudisha mtoto shule. Na mimi nikafanya vile mzee ameniahidi. Sasa kuenda kukaa kijana kukaa na hii 20 wakati wa corona. Si sasa watoto wako nyumbani hivi. Sasa mzee tukaulizana na mzee, sasa hawa watoto wataishi aje, tutakaa aje? Nikamwambia sasa tutamsaidia tu, tutasaidia tu vile Mungu atatusaidia. Sasa nikachukua wale watoto wakitaka kitu wanakuja wananiambia mama ni pahali hatuna, kila kitu hatuna. Juu naye mzee guka yake yako chini, guka ako chini. Sasa kini cha kufanya ni nisimame na watoto, nikasema watoto wamefanya class 8 wa kijana na msichana. Wameitwa shule. Na shule zenye wameitwa ni shule zinataka pesa.
Niko na miaka 15.
Nimeitwa shule ya Tayari.
Mimi niko na miaka 16. Nimefanya darasa la 8. Nilipata marks 218 na ninajisikia tu sawa kusaidiwa na mama Annie.
Mama Annie ninamchukulia kama mama yangu kwa sababu ananisaidia sana.
Mpaka kitu ya kukula kwa hiyo boma ni mzee asipoenda kibarua, pengine kibarua inaenda inakosa, mvua imenyesha asubuhi, ataenda kibarua? Hataenda. Sasa ikabidi pahali nikasema Mungu akitaka ama afungulia watoto njia, wapate mtu wa kuwapeleka mbele juu wako na maono. Wenyewe wako na maono juu kuna kijana ako form 3, mwingine ako ndio atafanya 8, na kuna sasa wawili wamefanya nini?
Hebu turudi nyuma kidogo. Umesema kwamba wazazi wa hawa watoto aliaga dunia. Alikuwa mgonjwa, ilikuwa nini?
Ni kama walikuwa wagonjwa.
Wote wawili wakaaga dunia.
Kila mtu alikufa kivyake. Sasa mama ndiye alitangulia kukakaa na yeye, baba ndiye huyo. Sasa watoto wakuja kwa shosho na wakaishi na shosho, shosho naye ndiye huyo akagonjeka na yeye akaenda. Sasa watoto wamebaki wajukuu ni wawili na watoto wake ni wawili.
Kuishi hapa nilikuja vile nimekuambia mwaka wa 72 ndio nikafanya fanya vibarua hapa, nikakutana na mzee mmoja alikuwa mwenye hii shamba, nikafanya kazi huko nikiwa na mama ya hawa hii msichana. Tukaishi tukaishi, akakuja siku moja akapatwa na ugonjwa, tukatibu yeye mara ya kwanza, tukatibu akasikia mzuri, akaendelea na kazi tena. Sasa wakati alikaakaa tena kufanya fanya kidogo tena akakujua na hiyo ugonjwa kama mwaka moja. Sasa hapo nilikataa, nikajaribu nikapeleka hospitali Molo, akashindikana. Nikajaribu nikapeleka Nakuru, sikuweza. Kufika Nakuru ndiye aliaga. Kuaga ni mwaka huu uliopita tu, mwezi wa tatu hivi. Kuaga ndio nilibaki hapa mi peke yangu na wajukuu hii, na wajukuu ni wawili na wangu ni wawili, wote wanne.
Sasa unaona mzee ni hali ya kustruggle, wanaenda kibarua, inaenda inakosa, wanakaa.
Kumaanisha hawa watu wanaishi hapa na wewe ama wanaishi kwao na guka yao?
Wako hapa jirani yangu na guka.
Wako wanaishi jirani.
Na kwa guka.
Kwa hiyo wewe unawasaidia vipi basi? Kama wanaishi na guka yao bado wewe inakuwa vipi kwamba wewe unaingilia kwenye maisha yao?
Sasa pengine unaona sasa hawana kitu ya kukula. Guka anamwambia usite, watoto wasilale njaa. Ni kuna chakula, wanakuja wanachukua chakula, kama ni maji hiyo maji wanateka hapa kwangu, kitu kama tunasaidiana hivyo.
Kwa hiyo si kwamba wanaishi hapa kabisa, umewachukua wanaishi hapa. Ni ile kusaidia, saidia, kusaidia, saidia.
Wako kwa guka, kuna guka yao.
Hawa ndio naishi nao kwa hii boma. Sasa wakati naishi hapa, saa ile mi kazi yangu hapa naondokaga kama karibu saa 11, saa 1 niseme hivyo. Nikishaondoka hapa, hawa sijui ni nini nashikaga hawa. Sasa mahali wanapenda ni huko. Lakini si kwa vile wanaweza toka hapa ati ni njaa, iko njaa. Na siku hiyo labda ilikuwa njaa sababu tu kuwa na mahindi ya kutosha. Sasa wanaenda kaa na hiyo mama, hiyo mama anawachukua kama watoto yake. Mimi kukuja hapa na kujaga na giza kama saa 1 hivi. Hata saa ingine mimi nakuta saa ingine mimi ya watoto hii hakuna hapa. Wako wapi? Ndio mimi napigia hiyo mama simu. Naambia hiyo watoto wako wapi na nimekuja. Sasa nimechoka, wakuja watafute vile watafanya nini? Watatafuta kitu ya kula. Anasema hapana. Kila kitu nitahusiana na hawa, kila kitu nitafanya nini? Watakuja naye kutoka hapa.
Sasa wewe ni kama unasimama nafasi ya mama, ya mzazi, kuhakikisha kwamba watoto wanakula, wanavaa, wanaenda shule, wakiwa na chochote wanakuja kuambia ama sijaelewa vizuri kidogo.
Ni hivyo, kitu kama hiyo.
Na mume wako anachukulia vipi hiyo jambo? Kwa sababu umeniambia mume wako anaishi Mombasa, kumaanisha hayuko hapa nyumbani na wewe.
Sasa hata hana shughuli juu sasa unaona akisikia natoa msaada kwa wenye hawajiwezi, juu hata sisi tulikuwa na challenge kama hiyo. Ndugu yake, dada yake aliaga akaacha watoto. Sasa unaona watoto ndio tunalea. Sasa aliona uchungu. Alivaa hiyo kiatu ya watoto kukaa bila mzazi, wanalala njaa, hawana kitu ya kukula, watafanya nini?
Kwa pia unalea watoto wa wifi, shemeji yako, wanaishi wapi?
Niko na shemeji yangu. Sasa kijana ameenda kazi, alikuwa tu ni kijana mmoja. Ameenda kazi sasa anajisimamia kiasi.
Na sasa unajua mimi najiuliza hivi, Wakati ambapo unasema kwamba unasaidia ni kumaanisha unavaa kabisa kile kiatu cha mzazi. Unavaa kabisa ile kiatu ya si kusaidia saidia tu kidogo, lakini unavaa ile kiatu ya mzazi kabisa, unachukua ile jukumu kikamilifu. Hivyo ndivyo unavyofanya. Na hawa watoto wamekuchukua vipi sasa ambao ulivyojaribu kuingia na kuwa kama mzazi wao, wamekuchukulia namna gani?
Walinichukua tu hata mimi kama ni mzazi. Juu wakiwa na shida yenye imewafinya sana, wanakuja wananiuliza, na hapa mama tutafanya nini? Ama mamani hapa tutafanya nini? Hata mimi mwenyewe nikiwa mgonjwa, wasikie mimi ni mgonjwa, wanajua, wanachukua jukumu. Kama ni shamba wanaenda kushamba, wanatafuta kama kuna chakula wanaleta, kama ni vyombo wananioshea nyumba, wananioshea chenye kazi yenye nastahili nifanye, wananifanyia wao wenyewe.
Unajua pia wakati kusema mtoto msichana anafika mahali anahitaji tu kukaa na mama aweze kuzungumza yale masuala ya kimsingi, labda huyu mtoto amekuwa mkubwa sasa kuna mambo fulani anataka kuuliza, anataka ushauri na mama hayuko, wewe ndio mama, unafanya vipi hapo?
Namchukua kama mtoto wangu. Nasikia huyo msichana ni mmoja tu. Namchukua kama msichana wangu. Anakuja juu ameniuliza swali. Namketisha chini namwambia hapa unastahili upite hapa, ukae hivi kama msichana. Naye ananiambia amekata kauli anataka kuso.
Kuna ugumu wote umeona katika kutekeleza hii jukumu?
Iko.
Ni nini?
Iko. Sasa zingine amekuja, huyo msichana amekuja ameniambia nataka hii. Sasa hiyo mimi sina. Unaona tuna struggle ndio tupate ile jibu alikuwa anataka, chenye alikuwa anataka mpaka tuipate. Ilifika pale nikamwambia sasa tukipata kazi yote hata kama ni ya maid, kabla uende shule si utakuwa umeenda upate hata kama ni kiatu. Juu kukaa unaona kukaa hana namna. Atafanya aje? Watu wao nao ni watoto wao wawili wameoa ni wako chini hata wao. Nikamwambia sasa itabidi pahali utafute kazi, uende ufanye kazi hiyo ya kibarua ya maid, alafu ufanye nini? Shule ikifunguliwa utapata kakiatu. Naye Mungu afungue njia hiyo ingine.
Alipata hiyo kibarua?
Anaenda tu, lakini sasa amesimama juu hakuna. Anaenda pengine anaosha nyumba analipa 200 ama 100, kitu kama hiyo.
Hii nyumba anaenda kuosha pengine nyumba ambayo ni ya familia ama iko vipi? Ni mtoto msichana anaweza enda kuosha nguo kwa mtu mwanamume yuko peke yake na pengine adhulumiwe, vitu kama hizo.
Hapana, hapana, ni boma. Anaenda anafanya kazi yake alafu anarudi nyumba. Lakini naona hiyo sio mapenzi yake. Ile station iko.
Wakati mwingine labda umetamani kununua kanguo fulani, unaona kama msichana, unakuwa huru kumwambia ama unasema chochote nikafanye kibarua nipate pesa ninunue?
Namwambianga nikienda kibarua nafanya, ananiongezea zingine naendea.
Ndoto zako za baadaye ni gani?
Mimi ningependa kuwa mwimbaji.
Eh?
Ningependa kuwa mwimbaji.
Mwimbaji. Aha. Mbali na uimbaji, unajua sasa unaenda shuleni. Mbali na uimbaji, kitu gani kingine ungependa kufanya? Yo, uimbaji ni ministry. Kuna ile tamanio lingine ambalo natamani maishani kwamba nikiwa mkubwa labda nifanye.
Kukimbia.
Aha. Wewe unakimbianga shuleni? Oh. Wakati ambapo unaongea na Mama Pauline, anakutia moyo vipi kuhusiana na hiyo kipaji ambayo uko nayo? Anakutia moyo, anakuambia utaweza ama?
Huwa ananiambia nitaweza siku moja.
Mzazi anapoaga, nani wa kuziba pengo? Tunachukua pumziko fupi kisha twarejea hapa kwenye Pengo la Uzazi, makala Jamii Yetu. Usiende mbali.